Sidhani kama kuna mtu ambaye hatambui uaminifu wa mtabiri mkuu wa himaya ya Mantale kwa chifu wa himaya hii. Inakuwaje Nandela anaamua kumtumia mtabiri mkuu wa himaya ya Mantale ili aweze kufanikisha masuala yake ya kuipindua himaya hii? Wote tunafahamu kabisa kwamba Mr. Ngalewa ni mtu ambaye amekuwa akiipigania himaya hii, ni mtu ambaye huwezi ukamwambia kitu chochote cha kuidhuru himaya hii. Nafikiri kwamba amekosea kufanya maamuzi ya kumtafuta Ngalewa, lakini pia haogopi kwamba Ngalewa anaweza akachukua taarifa kama zilivyo na kumpelekea chifu wa himaya hii. Kwa nini ameamua kuja moja kwa moja? Hii inamaanisha kwamba tayari Nandela amejipanga, yani kiufupi ni kwamba ana kikosi kazi tayari ambacho ameshakiandaa kwa ajili ya mpango wake ama plani yake ya kuipindua himaya ya Mantale. Sasa subscribe kwenye channel hii hapa ya Anova Films. Lakini pia baada ya kusubscribe unatakiwa pia utuambie kwenye comment pale kwamba Mr. Ngalewa unafikiri kwamba atakubaliana na Nandela kuweza kushirikiana katika kuipindua himaya hii ya Mantale. Mimi nafikiri kwamba majibu yako waziwazi. Sidhani kama mtabiri wa himaya ya Mantale atakubaliana kushirikiana na chifu mpya huyu ambaye anataka kuwa chifu hapo baadaye, nikimaanisha kwamba malkia wa himaya hii ya Mantale, malkia mdogo Nandela. Mimi nafikiri kwamba Mr. Ngalewa hana sababu pia ya kuweza kukataa ofa ambayo anapewa na Nandela. Ni kwa nini ninasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu hapo awali Ngalewa alishasema kabisa yeye hajali ni nani ambaye ataiongoza himaya ya Mantale, haijalishi ataongoza ni mbwa au mtoto mdogo, as long as himaya itakuwa safe, yani as long as himaya itakuwa salama, yeye kwake ni poa tu. So nafikiri kwamba hana sababu ya kukataa ama kugoma kushirikiana na Nandela. Lakini nafikiri majibu ya maswali yako ninaweza nikajibu kama ifuatavyo. Kwanza kabisa tutambue Ngalewa hana lengo ama hana nia ya kushirikiana na mtu yoyote yule kuweza kuipambania himaya hii. Yeye mwenyewe anataka kuipambania kwa namna ambavyo yeye anafikiri kwamba ataipambania. Lakini pia kitu kikubwa zaidi ni kwamba Ngalewa hataki kabisa kitu kinachoitwa kushirikiana na mtu ambaye anataka kupindua, lakini pia hataki kabisa kuweza kumuingilia mtu yoyote yule ambaye anataka kupindua na kuchukua madaraka. Yeye anachojali zaidi ni kuona mtu huyo anaipambania himaya hii, anahakikisha usalama wa wanahimaya. Hicho tu ndo kitu anachokijali. So nafikiri kwamba Nandela amekuja na hayo kwa sababu atakuwa anajua kabisa kwamba he don't care, yani hajali kuhusiana na yale yanayoendelea kwenye himaya. Anachokijali ni usalama wa wanahimaya na usalama wa himaya nzima, na ndio maana hajawa na wasiwasi kwamba huenda akakataliwa halafu Ngalewa aweze kupeleka taarifa kwa chifu wa himaya hii. Hicho ndo kitu ambacho nimekwambia kwamba unatakiwa kukielewa kumuhusu Ngalewa. So kitu ambacho atakifanya hatamkubalia, lakini pia hataweza kuwa kikwazo cha mipango ya Nandela. Atakachokifanya atamuombea tu, kama ni kufanikisha afanikishe, halafu baadaye watakutana pindi ambapo yeye atakuwa ni chifu wa himaya hii. Lakini pia tukumbuke kwamba Nandela amemwahidi vitu vingi zaidi. Amemwahidi kumpa ng'ombe wa kutosha, lakini amemwahidi kumpa mashamba, ardhi, lakini pia amemwahidi kitu kikubwa zaidi ambacho ni gold, yani dhahabu. Mr. Ngalewa alionekana kushtushwa kidogo, japokuwa yeye ni mwaminifu, lakini anahitaji vitu ambavyo vitamfanya aweze kusettle down vizuri, aweze kuwa na maisha mazuri, na hivyo vitu sio vingine zaidi ya dhahabu, maisha mazuri. Hicho ndio kitu ambacho kila binadamu anawishi kuwa nacho. So nafikiri kwamba hata Ngalewa hana sababu ya kukataa ofa ambayo ameletewa na Nandela, lakini hiyo ni maoni yangu tu. So nafikiri kwamba wengi mtakuwa mna maoni yenu, mnaweza mkasema kwamba hawezi kukubaliana na ofa hiyo kutokana na uaminifu ambao yuko nao, lakini huwezi ukajua moyo wa mtu ni msitu bwana, huwezi ukajua kipi ambacho Ngalewa anakifikiria. Lakini pia nafikiri kikubwa ambacho umekiona kwenye episodi hapa ni kuhusiana na hawa wachawi ambao wameanza vikao mara kwa mara kwa ajili ya kutafuta suluhisho la kumsaidia Mama Kabula, yule mchawi ambaye aligeuzwa sungura, pamoja na binti ambaye anaitwa wanamuita Kitana. Sasa nafikiri kwamba kutakuwa kuna kikwazo kikubwa sana, kwa sababu inaonekana hawa wachawi pia nguvu wanazo. Kwa mfano huyo mchawi ambaye anaitwa Mwakalinga, si Mwanini, Mwakalinga nafikiri kitu kama hicho hapo, anaonekana kuwa na nguvu na ni tegemezi kwa wachawi hao hapo. So nafikiri kwamba huyu mtu anaweza akaleta kikwazo ama upinzani mkubwa sana kwa Binti ambaye wanamuita Kitana. So Kitana anatakiwa kuwa makini zaidi ili aweze kuhakikisha kwamba anazidi kufanya utetezi kwenye himaya ya Mantale. Nafikiri kwamba huyu jamaa pamoja na kwamba ana mbwembwe nyingi Mwakalinga, sidhani kama atakuwa na nguvu nyingi kumshinda Kitana. So nafikiri kwamba bado tuna safari ndefu ya tukimaliza kuchambua kuhusiana na hayo yanayoendelea kwa Nandela. Nandela amejipanga kwa sasa, kama ulivyoweza kuona tayari hata mpwa wa mchifu wa himaya ya Mantale, nikimaanisha kwamba Wande tayari ameanza kutumika barabara. Hatukupata majibu sahihi ya kwamba Wande alikubali kushirikiana na Nandela pindi ambapo alikuwa akiombwa na mlinzi mkuu wa himaya ya Mantale, nikimaanisha kwamba Faru wa Zamba. Mr. Faru bwana, tunafahamu ana mahusiano na Wande, lakini ukijaribu kuangalia ni kwamba Wande alikataa kabisa kuweza kumsaliti mjomba wake, lakini kuna ofa ambayo alipewa ya kwamba akikubaliana kumsaliti mjomba wake, yeye ndiye ambaye atakuwa chifu wa himaya ya Mantale, yani malkia wa himaya hii, ikimaanishwa kwamba mtaalam Mr. Faru wa Zamba atakuwa chifu wa himaya hii. Lakini kuna kitu ambacho pia unatakiwa kukielewa, na hii siri nitakupa wewe ndugu mpenzi mtazamaji unaifuatilia tamthilia hii hapa ya Kitana. Ni hicho kitu ni hiki hapa, ni kwamba Mr. Faru hatambui kabisa kwamba bado anazungukwa na mshirika wake binti ambaye wanamuita Nandela. Malkia huyu hapa ana mpango wa kuwa malkia kwenye hii himaya, lakini pia anamwambia kwamba Faru apambane, yeye ndiye ambaye atakuwa chifu wa himaya hii mara baada ya kumpindua chifu aliyeko madarakani kwa sasa. So nafikiri kwamba hata wao bado hawana maelewano mazuri kwa sababu kuna usaliti ndani yake unaonekana between them. Lakini pia kuna kitu cha msingi zaidi ambacho nafikiri itakuwa ni vema kama tutakizungumzia kwa wakati huu, na hiki sio kitu kingine, ni kumuhusu mtaalamu wetu ambaye wanamuita Zumo, mtoto wa chifu wa himaya ya Mantale. Bwana Zumo ameonekana kabisa kutoridhishwa na mahusiano ya dada yake Zengeni pamoja na